Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo. Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tunaangalia ndoto tatu zinazoonesha au maono matatu yanayoonesha kazi yako, ajira yako au biashara yako au huduma yako ina vita na vizuizi. Kwa hiyo usipochukua hatua ukaomba, usipochukua hatua ukasoma neno, usipochukua hatua ukajitakasa, usipochukua hatua ukafanya maamuzi sahihi au ukapata maarifa sahihi, au usipochukua hatua kuepukana na hali au jambo au watu fulani, basi utapata majanga ambayo yanaweza kuleta madhara kwenye kazi yako, huduma yako, ajira yako, biashara yako au kile unachokifanya. Ndoto ya kwanza ni ndoto unaona upo kwenye lifti ofisini mwako na unashindwa kushuka au kutoka. Ina maana umetrapiwa kwenye elevator, kwenye lift yako, na ni ofisini au kanisani au sehemu ya kazini kwako. Basi jua kazi yako itaanza kupata changamoto, vizuizi, utakamatwa na wenda unaweza kufukuzwa au kukosa au huduma yako kufa au biashara yako kufa, kwa sababu hauwezi ukawa mbunifu tena, hauwezi ukasonga tena, hauna amani tena, huna furaha tena. Ina maana umekamatwa. Ukisoma kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22 anakuambia, lakini watu hawa ni watu waliofungwa, waliowekwa kwenye mashimo, waliowekwa kwenye magereza. Kwa hiyo ukiona umekamatwa, ina maana ni sawa umewekwa kwenye magereza. Na neno la Mungu linasema hakuna mtu aokoae. Kwa hiyo ina maana hauwezi ukaokoka kwenye hiyo mikono. Ni sawa unaota upo kwenye kijumba, labda umeingia kwenye kijumba, hauwezi ukaona mlango wa kutoka au kuingia. Au upo kwenye jumba unakuta umefungwa, alafu mtu anakufungia kwa nje, hauwezi ukatoka, hakuna dirisha la kusema utapita. Sasa kinachofuata ni nini? Ina maana unakuta maisha yako kutoka kwenye tatizo fulani itakuwa ni changamoto. Lakini mbili ni unaota buibui wametanda ofisini mwako. Buibui ni ishara ya mishale ya kichawi au kizuizi. Kwa mfano unaweza kukuta utando wa buibui au buibui wenyewe. Ina maana buibui wao ni wadudu wanaokamata na kufunga. Ndio maana wanapokamata ni nzi au mnyama mdudu yeyote, wanamfunga mpaka anakufa. Kwa na wewe inaonyesha maadui wapo wanakufunga. Kama unaona utando, ina maana watakuzuia, au kama unaona buibui, ina maana atakufunga na kukuzuia. Ina maana kuna watu, kuna maadui, kuna vitu, kuna hali, kuna roho zimetumwa, au kuna vitu umefanya ambavyo vitakufunga. Kwa hiyo kwenye kuharibiwa, aidha wewe matendo yako yanaweza kuwa si mazuri au mawazo yako, kwa hiyo yakaruhusu roho zikakufunga, au kuna mtu ametuma roho, au kuna kitu kilishawahi kufanyika tangu zamani. Kwa hiyo ni kama mfumo tu ulishatengenezwa, kafara zishatengenezwa, ni mambo ya ukoo yalishatengenezwa ambayo yanakufuatilia. Kwa hiyo kwa namna yoyote chukua hatua. Tatu ni ndoto unashangaa umebeba begi isiyo na kitu au imetoboka. Begi ni safari ya maisha yako. Kitu unachokihitaji kwenye safari ya maisha yako kinaweza kuwa ni kipawa, inaweza iwe ni kazi au huduma. Ndio maana unapoona umeibiwa begi, ina maana unaweza kuwa unaibiwa kazi, huduma, biashara au mtu wa muhimu au kitu cha muhimu cha safari ya maisha yako kwenye maisha yako. Kwa hiyo basi, unapoona haina kitu begi, ina maana iko empty, ina maana kile kitu ulichonacho hakizai matunda, au unafanya kitu ambacho hutopata matokeo yoyote. Au unaweza kuona begi limetoboka, ina maana utafanya lakini hakuna kitakachokaa. Ni sawa mtu unakuta mfuko wako unakuta umetoboka, labda ulikuwa na mfuko wa suruali unakuta umetoboka, kwenye sketi yako ulikuwa na mfuko unaweka kitu unakuta umetoboka. Ina maana wengi wanaweza kupoteza simu, wengine wanapoteza fedha, wengine wanapoteza wallet. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ya kiroho. Mungu anakuwa anakupa taarifa, uchukue hatua na uwe makini na umtafute na umkaribie ili aweze kukusaidia, maana yeye ndiye amekuumba. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa duniani watu wanaangamia si kwa sababu ya shetani au si kwa sababu ya umaskini, kukosa fedha, hapana.
Tunaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo suluhu la kupata maarifa ni kuijua kweli. Lakini ili tuijue kweli, lazima tumjue aliyeitengeneza kweli. Na mtengeneza kweli ili tupate maarifa ni Mungu mwenyewe, ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa lazima tumsogelee, maana maandiko yanasema Yesu Kristo ndo njia, kweli na uzima. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Nawapenda in Jesus name. Shalom.